Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Pindi Chana amewataka Watanzania kuchangamkia fursa na huduma mbalimbali zinazotolewa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA ili kupunguza migogoro isiyo ya lazima kwenye familia na jamii kwa ujumla. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika ziara yake ya kwanza tangu ateuliwe kuongoza wizara hiyo jijini Dar es Salaam, mbali na kupongeza huduma inayotolewa na RITA, Waziri Chana amekumbusha wananchi kuwa RITA ndiyo suluhisho la migogoro mingi kwenye familia.
Hii ni ofisi muhimu sana katika nchi yetu. Ni ofisi ambayo kimsingi inasimamia masuala yote ya utoaji wa hati ya kuzaliwa, hati ya kifo, masuala ya usajili wa wadhamini na kadhalika. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana, na sasa wakati umefika kuona namna gani tunafanya shughuli hizi zote za utoaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa mfumo wa kidijitali. Tunasema digitalization.
Kwa upande wao, Katibu Mkuu wizara hiyo Bi Mary Makondo na afisa mtendaji mkuu wa RITA Bwana Frenki Kanyusi wakazungumzia walivyojipanga kufikia malengo yaliyowekwa na bodi ya wadhamini.
Sasa tuwasihi swala hili RITA wamekuwa wakilifanyia kazi, na mwaka jana RITA waliandaa dodoso ili kuendelea kuwaelimisha Watanzania, na tuwasihi kwamba waendelee kuandaa wosia. Kuandaa wosia ni wajibu, na niseme tu ni swala jema na la muhimu sana, kwani tutakapoandaa wosia tutaepusha migogoro, lakini pia tutasaidia mali ambazo tumezitafuta, wale ambao tunawaacha kama familia ambao ni warithi, wajane na watoto pamoja na wazazi, labda waweze kuzitumia mali hizo ziweze kuwasaidia.
Pamoja na majukumu mengine, tumeendelea kutoa elimu ya wosia na jumla wosia 215 zimeshasajiliwa.